J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Kwenye Sport Info ni kuelekea mchezo wa kesho ambao unawakutanisha Yanga Afrika dhidi ya Singida Black Stars, ambapo kocha mkuu wa Singida Black Stars David Ouma ameelezea vile ambavyo amekiandaa kikosi chake kuelekea mchezo huo na bingwa mtetezi Young Africans, akikumbuka katika mchezo wa kwanza, yani ile ungwe ya mechi 15 za mwanzoni, Singida Black Stars akiutumia uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar alishindwa kufurukuta kwa wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani. Kikubwa anataka ushindi, anaeleza experience yake kucheza na Young Africans, lakini pia kiujumla akiweza kuwachambua vizuri wapinzani wao ambao ni Young Africans. Msikilize coach David Ouma kile ambacho anazungumza, halafu nipe comment yako.
Shukrani kwa kuwa baada ya mechi letu na JKT ambayo ilikuwa mechi ngumu zaidi, kwa sababu ukitazamia JKT msimu huu katika uwanja wao wamekuwa na ufanisi wa hali ya juu sana. So of course kama Singida Black Stars at least tunaweza comment, tunaweza jicongratulate kama team kwa sababu tuliface a very strong opponent last match. However, confidence ambayo tulileta pale ilionyesha ukakamavu ambao tuko nao kama team. So tukimaliza yale, of course mechi immediately, jinsi ambavyo nilizungumza, hii second leg iko na mwenendo mwingi sana kwa sababu kila timu wakati huu inaweza drop points sehemu lolote. Kwa hivyo kitu muhimu ni kuwa sasa hivi tunafesiana na Yanga ambapo ni timu ambalo linaongoza ligi. Kwa hivyo inamaanisha kuwa ni mechi ambalo liko na ushawishi wa hali ya juu sana kwa sababu tuna face kinara wa ligi. So sisi kama team baada ya mazoezi yetu ya jana tuko na muundo ambao tunafikiria kuwa itatuweka katika hali bora katika mechi ya kesho. So kama ni mechi ambayo uko na ushawishi, ni mazingira yapi kama timu tutakuwa tunayaleta katika mechi ya kesho? La kwanza lazima kuwe na ufanisi ama awareness kwa kuunderstand that mpinzani wetu experiences zake katika kuwa katika competition tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia Yanga wanakupea a lot of dynamics kwa sababu ya ile experience wamekuwa nao kama club. So na sisi kama Singida tunataka ile CAF ticket. Kwa hivyo lazima tulete ushindani ambao itakuwa bora kwa mechi ya kesho. So tutailetaje, tutafanyaje hivi? Tutafanya vile kwa sababu lazima tukuwe na nia njema ya kucheza ile inaitwa complete game. Complete game inamaanisha timu kama Yanga kulingana na experience wamekuwa nao ni timu wanacheza muda wote katika mechi. Unaona, yani inamaanisha hawana delays, inamaanisha kama mechi ni 100 minutes, Yanga watacheza zile 100 minutes. Kama ni 110 minutes watazicheza zote. So ukijaribu kuangalia hii ni a good test kwetu kama Singida Black Stars kulingana na zile maazimio ambayo tumeweka katika msimu huu tuweze kujipima vizuri katika mechi ya kesho. So hii ndio ile heshima ambayo tunaleta katika mechi ya kesho. However, emphasis yangu ni lazima tukuwe na nia bora ya kuleta mechi nzuri, ya kuweka nafasi bora, tuweze kupata matokeo bora katika mechi ya kesho. Na matokeo bora ni zile processes ama ile game plan tutakuwa nayo Yanga, wachezaji wangu waweze kutupea life katika mechi. So hayo ndio mpangilio ambao tuko nayo.
Mwalimu David, mnakwenda kucheza na Young Africans mkiwa mmepoteza kwenye duru la kwanza, wasiweze kusababisha madhara katika lango lao.
Yeah, of course, kitu cha kwanza tunazungumzia first leg. First leg iko out. Unajua kipindi cha kwanza kila mtu ana ile hisia nzuri kulingana na timu ambayo amesajili. So sometimes unaambiwanga first leg kila timu inajitafuta. Lakini kipindi cha pili kila mtu anajielewa kwa sababu tape iko pale mwisho. Sasa inaitwa the final lap ambapo mbingwa anatangazwa, anayeshuka ligi sawasawa na mwenye anasalia pale. So ndio nasema kuwa Second leg katika ligi letu liko na ushawishi mkubwa sana. Of course ndio umesema tumeconcede 4 goals, sawa? Kutoka na Kagera, kutoka na KMC, lakini nataka kupea kongole timu letu. Ukiangalia kama mechi yetu na JKT hatuku concede, kwa sababu nakumbuka wakati nilikuwa hapa nilisema mtaona muundo tofauti sana na timu tofauti sana. Nafikiria tayari unafaa utuambie congratulations kwa sababu hatuku concede, unaelewa? Kwa sababu football inasemwa ni progress. So kwa hayo of course nikirudi kwa mechi yetu ya kesho na Yanga, of course nataka kueleza kuwa nimekuambia Yanga ni team ambayo iko na faces nyingi sana. Hauwezi kaongelea Yanga kwa ushambuliaji peke yake. Nguvu yao ukiangalia wakipoteza mpira, muundo wa Yanga hawezi ka go through them easily, sivyo? So unaambiwa kama team inashambulia kwa ubora zaidi, inamaanisha katika mpangilio yake ya kuzulia wako vizuri. Kwa hivyo ukitazama jinsi ambavyo Yanga wamecheza mechi zao, sehemu mbili muhimu sana kesho tutayatilia mkazo. Kuna zile zinaongeleshwa katika football, offensive transition na defensive transition na quick restarts. Hizi vitu tatu ndio mmeona msimu huu Yanga wameimarisha zaidi. So mimi sina uoga wakati Yanga wanaanza mpira kutoka nyuma. Sina uoga wakati mimi na timu langu linaanza mpira kutoka nyuma. Lakini naleta nia bora katika timu langu wakati ambalo sisi tunapoteza mpira na wakati ambapo tunanyang'anya Yanga mpira na wakati ambapo zile restarts katika mechi nitakuwa nazikeep keenly, kwa sababu hiyo ndio the big difference wakati tunacheza mechi kama hizi. Ndio kwa maana tunataka kuwa na nia bora, tunataka tukuwe na ufahamu ya haya ambayo ninazungumzia.
Swali kwa mwalimu.
Coach, hongera, umepata matokeo Dar es Salaam pale.
Of course swali nzuri sana, asante. Ukipatana na, of course lazima urespect, kwa sababu Yanga sasa hivi wanaongoza jadwali, hiyo ni kitu lazima ufahamu. La pili, ukipatana na timu ambayo inaongoza jadwali lazima ucheze ile kwa lugha ya kimombo inasema a complete game. Kwa hivyo mimi kama kocha kesho nikikuja lazima nicheze a complete game, ndio kwa sababu tunasema mchezo ni burudani. Tukicheza only kipengele kimoja cha mechi, then hatutakuwa na ile ushawishi katika mechi. Ehe. So hayo ndio jambo ambalo nataka kukuletea. Sitaki kuzungumza plan ambayo niko nayo kwa mechi ya kesho, ila niruhusu nikwambie sisi kesho, kulingana na planning yetu kama team, tunataka tucheze the complete game, na nikakueleza kuwa nimesoma Yanga. Of course pia wanani study kama opponent na mimi nimewastudy msimu huu. Ukiangalia Yanga katika transition zao wako super fast, super quick. So na katika set pieces ukienda kufanya analysis utaona kuwa restart zao wanaanza kwa kasi sana, na ni jambo nzuri kwa sababu inamaanisha football ina grow step by step. Kumbuka ligi letu wakati huu ni namba 4. Namba 4 inakuwa pia na technical report ambayo kulingana na ligi jinsi ambavyo ina grow. Kwa hivyo na kueleza wakati huu sina woga wakati Yanga wanaanza mpira kutoka nyuma, hiyo ni basic. Sina shida wakati timu langu inaanza mpira kutoka nyuma, ndio nikakueleza sina uoga, ila sasa tunaangalia ile vipengele ambao ya transition, wakati sisi tunapoteza mpira na wakati pia tunachukua mpira kutoka Yanga. Alafu conclusion ni zile restarts. Restarts unazifahamu ni nyingi, ama restarts plus all set plays. So haya ndo italeta msisimuko na burudani kwa wale ambao watakuwa wanatazama mechi hii ya kesho.
Swali kwa mwalimu.
Yeah, kitu cha kwanza nakushukuru of course kucongratulate kuweza kushinda mechi ambayo uliopita. Of course hakuna mechi rahisi na hakuna mechi ngumu. Idea ni ile nia ambayo uko nayo katika mechi. Mechi zote ambayo tuna face ni mechi za pointi 3. Kwa hivyo sisi kama Singida Black Stars, sisi ni team ambayo una ushindani ambao unaeleweka. Tunaheshimu mpinzani yeyote ambaye ako mbele yetu. Kwa kujibu swali lako, mimi kama kocha ndakuambia kuwa tulikuwa na transition katika team.
Muundo ambalo tumeprepare before, of course, kunaweza kuwa na zile tunasema lugha ya kimombo teething issues, ambapo ungeanalyze katika zile mechi zetu ambazo zimepita, lakini mimi kama coach David Ouma niko na faces nyingi sana wakati naanza kutayarisha mechi timu zangu. Nafikiria unaweza kubaliana na mimi, kesho na faceana na Yanga ambayo ili concede mabao chache zaidi msimu uliopita, na mimi vile vile kama kocha David Ouma nafikiria nilikuwa na nafasi ya pili kuconcede mabao machache zaidi. Kwa hivyo katika ile transition ambayo tumekuwa nayo, nataka uunderstand concept na belief ambayo tunakuja nayo kama team. Lazima tutakuwa na ushindani ambao unaeleweka na ile demands ambayo ligi letu linataka, ili mashabiki wetu wakuwe na ile confidence tunatembea kwa njia nzuri. Haya yote nafikiria mimi kama kocha, kitu muhimu naweka katika macho yangu ama mawazo yangu ni the modern dynamics ya football. Lazima timu yangu ipush ifike pale, na ndio kwa maana nasema niko na confidence na personnel ambao niko nao, na hiyo ndio jambo ambalo naleta katika mechi ya kesho.
Mwalimu, nakushukuru sana na sasa naweza
Ya, asante asante. Ya kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa rehema zake na neema zake mpaka sasa hivi. Lakini kitu kingine, kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri, maana tunajua tunaenda kucheza mchezo wa aina gani. Kwa hiyo tuko vizuri kimwili na kiakili pamoja. Yeah. Yeah, nikianza na jambo la kuenjoy, mimi na enjoy kucheza mchezo kwa kila aina. Haimaanishi ni mchezo mkubwa, mchezo mdogo. Kwa sababu nishacheza michezo ya karibia ya kaliba zote toka nipo mdogo. Sasa kwa upande wa timu tunajua tunaenda kucheza na timu ya aina gani, na kuna kitu kinaitwa uhitaji, tunashindana uhitaji. Yaani ni mechi ya uhitaji kwamba Yanga wanahitaji na sisi tunahitaji, kwa maana ya kwamba wote tupo kwenye resi ya ubingwa. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezo utakuwa ni mchezo bora. Kwa upande wangu naona ni mchezo utakuwa mzuri na naamini kwa watakaotokea pale wata enjoy kwa sababu ni timu ambazo zinaenda yani zote zina malengo sawa. Kwa hiyo Yanga inaweza ikaonekana ina uhitaji zaidi kulingana na ipo ina resi na mpinzani wake kwamba watakuja, tunajua kabisa wanakuja kwa miguu yote. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumelitambua hilo, kwa hiyo tumejipanga na mwalimu wetu kashatupa mbinu zote, kwa hiyo tunaamini tu itakuwa mechi bora sana.
Swali kwa mchezaji.
Asante. Na mimi naamini ukiangalia squad ya Singida Black Stars unaweza ukajua unaweza ukapata picha ya hilo swali lako, kwa sababu unaona kabisa ni wachezaji ambao ni quality, ambao wameshacheza mashindano mengi sana yenye audience kubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nikijiongelea kwamba swala la washabiki mimi wala sidhani kama inaweza ikawa na effect yoyote, kwa sababu nishacheza mechi nyingi sana zenye washabiki wengi nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa hiyo likewise kwa wachezaji wenzangu 90% mpaka 100% wa timu yetu washakutana na mechi za kaliba hiyo. Kwa hiyo kwenye swala la washabiki kuwa wengi au kutokuwa wengi haiwezi kuwa ina shida yoyote kwenye timu yetu. Kikubwa wao washabiki wakiwa wengi, hata sisi pia tutaona ni washabiki wetu pia vile vile. Kwa hiyo kikubwa tuombe tu Mungu tuamke salama, lakini naamini mechi itakuwa nzuri kabisa.
Swali la mwisho kwa mchezaji.
Ya ugumu ambao utakuwepo, cha kwanza naweza nikasema kwamba ni timu ipo nyumbani, Dar es Salaam Young Africa hapo nyumbani, lakini pia wana wapenzi wengi, lakini pia wana uhitaji mkubwa sana wa matokeo. Kama nilivyosema awali kwamba Yanga na Simba sasa hivi wanachuana. Kwa hiyo kama wanachuana it means watakuja kivyovyote wapate ushindi huu. Sisi hilo tayari tushalijua. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo naamini na naweza nikasema kwa plani ambazo tumepewa tunawapokea watakavyokuja. Nikisema yaani tunajua, kwa hiyo kwa situation yoyote itakayotokea Sisi tutayapokea kwa namna wanavyokuja wao.
Huyo ni kocha wa Singida Black Stars David Ouma ambaye amezungumza maandalizi yake kuelekea mchezo wa kesho ambao unachezwa majira ya 10 na dakika 15 kwa saa za Tanzania, Afrika ya Mashariki, katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam, Yanga akiutumia kama uwanja wake wa nyumbani. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekizungumza kocha wa mpira David Ouma? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.